Refresh.
Now straight up kupitia Refresh ya Wasafi TV tumepata nafasi ya kuzungumza na Winnie. Okay. So Winnie amestep in kwenye Refresh, but if I take you back kipindi tumemfahamu Winnie, tulimfahamu kupitia Darasa baada ya kushirikishwa kwenye ngoma ya Nishike Mkono ya kwake Darasa, and after that watu walikuwa wakimrecognize kama Winnie wa Darasa, kupitia kwa sababu tulimfahamu kupitia Darasa, na hiyo ni jina ambalo of course lilienda viral na kila mtu alikuwa anamtambua hivyo, but now tunaona kabadilisha hilo. So Winnie wa Darasa tena amebaki kama Winnie. Sasa walimwengu wengi wamekuwa wakihoji kuhusu hili, ndo star au sababu ni nini ilokufanya wewe kubadilisha jina la Winnie wa Darasa au haukulipenda?
Yeah, sikulikataa lakini lazima niwe na brand yangu mimi na vitu ambavyo naamini naweza kuvitangaza kupitia brand yangu. That's why nikaamua na mimi kuwa na nickname yangu The Finest Girl, na sikujipa mimi, by the way, ni one of my managers, tulikuwa studio akafikiria hicho kitu akaniambia, lakini naona kwenye kuimba uko fine, kwenye kuvaa videos uko fine, kwani sio The Finest Girl? Oh, I was like, oh yeah, hiyo nimeipenda, so nikaichukua. Lakini mashabiki pia wanaweza kukupa majina. So Winnie wa Darasa it's okay, kwa sababu ni wimbo ambao ulinitambulisha kwa mara ya kwanza kwenye game la Bongo Flava, ukanipa heshima kubwa sana, wimbo wa Nishike Mkono, na mpaka leo ni wimbo ambao watu wengi sana wanaupenda na wanaendelea kunifahamu.
Dada yetu Winnie, you know Winnie is pretty, eh? Mrembo, mzuri, attractive, navutia. Ila malalamiko mengi juu ya picha zako ambazo unapiga ni kwamba zinakuwa ni picha fulani hivi za mitego. Sasa nyumbani, mashemeji zetu, mawifi, ugomvi unakuwepo kidogo. Walimwengu wanazungumza kuhusiana na mitego hiyo ambayo unafanya dada yetu. Usifanye hivyo bwana.
Nimepiga picha nyingi ambazo pia nilikuwa natangaza baadhi ya designers ambao nilikuwa na makubaliano nao kama Jado, nimevaa nguo zake na picha nyingi nilikuwa napiga na nimezipost kwenye page yangu ni nguo zake, kwa hiyo tulikuwa tuna makubaliano. Kwa hiyo nilikuwa nafanya sort of fashion, kwa sababu mimi napenda sana fashion, ukiangalia hata kwenye video zangu na fashion yangu mwenyewe napenda, I just like to look good. Kwa hiyo napenda pia picha. Mimi afu mbona sina picha ya chupi jamani? Ni picha gani ya chupi nimevaa? Mimi sina picha ya chupi. Unataka tu kunisingizia hapa wewe. Sina picha hizo mimi. Mimi napiga picha nguo kama ni tight, kama ni kimini, of course mtoto wa kike lazima kakimini kidogo nivae, kagauni kenye mpasuo. Kama umejaliwa shape of course itaonekana, kwa hiyo pale watu wataanza kuongea, lakini sina picha mbaya ambayo iko nje ya maadili, no.
Refresh.